Sasa hebu kwanza, hebu simama.
Acha nisimame.
Wewe uliniambia huyu msichana ameenda wapi?
Mi sijui Baba Fei.
Ai.
Kwani mi natembea na msichana?
Hapana, lakini hii masaa yote msichana haonekani.
Ah, we twende uninunulie mboga mi niende nyumbani.
Mboga nanunua lakini msichana haonekani kwa boma. Kwani huyo ni sawa tu.
We twende uninunulie mboga. Mimi sitembei na msichana.
Ni sawa.
We twende.
Lakini nisikuje nikapata historia ingine huku kando kando.
Kwani mi natembea na msichana?
Unajua msichana saizi Mama Fei kama si corona angekuwa hapo shule.
We twende unichukulie mboga mi nitalipa.
Sasa mboga na mtoto hata ushughuliki.
Mi sitembei na msichana.
Mama Fei, unajua nilikutoka kwenu nililipa kuku ngapi? Kuku 50.
Enda uninunulie mboga mimi nilipe huyo mama.
Mboga gani unataka?
Sukuma.
Sukuma. Si kunde.
Ah, bana sikuli sukuma
We mama.
Alafu omena ndio hii.
sasa.
Sasa unataka nini?
Nataka samaki na cabbage.
Ai, ni sawa, mpe hiyo samaki na cabbage.
Nimupee samaki na cabbage.
Mpe samaki na cabbage.
Na ninaenda kuchanganya.
Ni sawa, wewe changanya tu, lakini bora uniambie msichana ako wapi.
Na mimi sitembei.
Mama Fei, kwani unakuja kuanza kunikombanisha tena mbele ya watu?
Lakini tena unaona, msichana mimi sitembei na yeye.
Ni sawa tu.
Sasa na mimi ubebe hapo.
Tembee na nitembee tu hapa. Mamake.
Hiyo ni ya pesa ngapi?
Hiyo.
Mamake. Asante.
Hiyo ni ya 80.
Niaite.
Sasa waongeze.
Ni sawa? Hapana, sasa surutishane hiyo mkebe wenyewe wa kufungia kwa karatasi.
Na nyanya hujaweka.
Sasa ni mimi nawe kama ni wewe unanunua nyanya. Si ununue kenye unanunua, mimi nitalipa, haina shida.
Na machungwa, machungwa siongeze.
Ndio hii, nyanya ndio hii.
Ya, ndio hiyo.
Na machungwa.
Alafu avocado ndio hii.
Avocado mbili.
Machungwa naongeza ndani.
Hata machungwa.
Ndio hii.
Mama Fei, kwani unataka kunimaliza kwa hiyo boma?
Basi na vitunguu.
Kitunguu ndio hiyo.
Oh.
Hii tabia kukucha na pipi kwa kibanda, haki ya Mungu.
Na soda hatukunywi. Siweke soda.
Soda ya nini? Msichana ako wapi kwanza ndio niambie story ya soda.
Mimi natembeanga na msichana.
Utembengi na msichana lakini msichana inafaa kuwa kwa boma na yuko kwa boma.
Mimi sitembei na msichana.
Ah, ni sawa, enda na nakuja.
Aya.
Tembea tembea rudi kwa boma.
Na hujaweka
Hii kubwa ni mzuri.
hiyo inanitosha.
Na hii corona. He.
Hii inamtosha.
Ah, ni sawa. Sawa, twende.
Basi.
Twende. Twende, twende, pita huku kwani umesahau kwako?
Na sijavaa maxi sasa.
We mama wa kibanda.
Oh.
Nakuja kukulipa. Nakosananga mama wa kibanda.
Ah, oundi chisendi.
Fanya aje, fanya aje.
Ah, ewe lekha kumwinyawo oundi chisendi baba.
Niko na pesa mingi, niko na pesa mingi, niko na pesa mingi.
Ah ah, khoundi chisendi.
Ngoja sikiza. Sikiza hata wewe. Niko na pesa mingi.
Moses balebe kang'ali.
Niko na pesa mingi, sitaki pipi aone.
Moses.
Nakuletea pesa yako. Pipi sitaki aone. Pipi hata nimaliza pesa.
Moses wacha ujanja, mimi nitakuchapa.
Nakuletea. Sasa unanichapa tena mbele ya pipi yangu. Yaani wewe ni mwanamke wa aina gani? Masaba. Habari ya leo. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Yaani wewe ndio huyu Fei, ndio huyu msichana yako sasa.
Kwa nini amekupiga?
Wewe umetoka wapi?
Na sasa
Wapi?
Kwa kina nani?
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa kina nani huku?
Kwa kina nani wewe Mama Fei? Ametoka wapi kwa kina nani huko?
Mimi natembeanga na yeye.
Unatembeanga na yeye, si msichana anajua mahali ametoka. Kwanza hebu toa hiyo leso. Wewe kuja polepole na wewe bwana. Kuja polepole hata wewe. Ama ni wewe ini yako. Angalia huyu mtu vile anakaa.
Naniuliza mimi natembeanga na mtoto.
Hii imetoka wapi? Imetoka wapi?
Mimi sitembeingi na mtoto.
Hii imetoka wapi?
Sitembeingi na mtoto.
Mama Fei, imetoka wapi?
Mimi sitembeingi na yeye.
Imetoka wapi hii?
Wewe muulize, mimi sitembeingi na yeye.
Wewe, hii imetoka wapi?
Ni huku hivi nilikuwa na kijana.
Huku hivi kwa nani? Kwa chifu, si ndio?
Hapana.
Chifu, si ndio?
Hapana.
Ni chifu, si ndio?
Hapana kijana.
Tunaenda na wewe mpaka kwa chifu. Mama nani? Fikisha hiyo kwa boma.
Acha mimi niende.
Kuja hapa mpaka kwa chifu. Wewe ni kichwa kama mama yako. Wewe nakwambianga vitu zingine usikii.
Hapana baba.
Umepata mimba ya mapera sasa hivi.
Oh baba, nilikuwa naenda.
Tembea tuende kwa chifu.
Nilikuwa naenda.
Walisema hii mimba yote ni ya chifu, twende.
Hapana, hiyo wakati wa corona twende shule.
Angalia mtoto. Kichwa, oh, kwa hivyo kwa sababu walisema hamwendi shule ndio unaenda ukifanya na majifu.
Hapana.
Tembea twende.
Hapana. Baba nilikuwa
Nasema tembea. Wewe mtoto tembea.
Baba nilikuwa naenda huko hivyo kwa kina nani?
Tembea twende. Ish. Hii mtoto. Hey, mako. Hey! Watachimba kaburi leo anizike. Hata nyinyi watoto wasichana watoko tu wa shule mko na mimba. Mmetoa, ngoja, mmetoa wapi? Wewe hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani?
Walinisingizia
Wacha kusema kusingiziwa, hii mimba ni ya nani?
kijana mwingine hata simjui.
Hey, wele papa kakaba. Hey! Na yako ni ya nani?
Hata mimi sijui ni ya nani.
Hata wewe hujui ni ya nani. Na mbona mko hapa kwa chief? Mbona mko hapa kwa chief? Wazazi waliwaleta hapa eh? Kwa sababu hiyo mimba ni ya nani? Ni ya chief. Yaani nyinyi wasichana watoko hata mwezi fikiria na akili. Kwa sababu corona imekuja, you want to take advantage. Advantage and sleep with everyone around in the village.
No, papa.
No papa what? Ati wewe kalisha hapa. Kalisha hapa. Chief! Chief ako wapi kwa ofisi? Toka kwa hiyo ofisi. Chief!
Unasemaje mzee?
Nasemaje mzee, mimi ni mzee wako. Leo mtu vile anakaa.
Habari zenu?
Angalia, wacha salamu bwana. Hawa ni watoto wa wenyewe, hawa wawili ni watoto wa wenyewe.
Okay, unajua kuna procedure.
Procedure gani?
Mzee, kuna procedure. Sawa.
Procedure gani ya kuweka watoto wenyewe mimba kwa village?
Oh, huyu ni mtoto wako?
Wewe unaona anakaa nani? Anakaa sasa ya ng'ombe.
Mzee, umepea mtoto wako mimba?
Nimepea mtoto wangu ama ni wewe? Wewe umeniambia hii mimba ni ya nani?
Ni ya chief.
Walisema ni ya chief. Hii mimba ni yako. Na hawa wengine wawili angalie ndio hao wako hapa.
Ati mimba ni ya nani?
Ya chief.
Kuna vijana wanajiita chief siku hizi.
Vijana wanajiita chief ama ni wewe? Sasa una adabu.
Mzee kwanza tulia hapa na kushughulikia, tuko na vitu mingi ya kushughulikia.
Nitulie nikae vindu sina. Nitulie nikae unishughulikie vitu sina. Mimi nataka ushughulikie huyu mtoto mpaka siku ile atazaliwa. Tufanye DNA ndio tujue kama ni yako ama si yako. Lakini as per no, vile anatembea alikuwa amesema mimba yote ni yako. Tembea nayo. Hizi zote tatu. Pepa.
Sasa mzee, kitu tutafanya, utatulia kwanza.
Mimi si mzee, mimi si papa yako. Usiniite mzee wewe.
Utatulia kwanza.
Hii ni manguo tu umevaa.
Utatulia kwanza. Mzee tulia, tulia mzee.
Nitulie nini?
Mzee, watoto wote ni wako?
Wewe unaniwekea mimba wasichana hapa alafu una
Sasa mzee, nilikuwa nasema hivi. Watoto kama wamepata ujauzito kibahati mbaya, huwa tunangoja kwanza mtoto akizaliwa tutajua baba ni nani. Sasa hakuna vitu tunaweza tukablame mtu saa hii. Si unajua kazi ya serikali pia ni kuangalia maslahi ya kila mtu ikuwe sawa. Yeah. Yeah. Ni hivyo sasa.
Umemaliza?
Sasa kama uko na shida yoyote, kwanza inatakikana uandike report, alafu tutashughulikia hiyo maneno.
Umemaliza kuongea?
Yeah. Lakini sana sana pia nyinyi wazazi ndio hamshughulikie watoto wenyu vizuri. Mtoto wako alipata mimba ukikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa shamba napalilia
Ukikuwa kwa shamba unapalilia ulimwacha wapi?
msichana.
Mtoto msichana ni mtoto unafaa kumchunga, si kumwacha tu ovyo ovyo.
Sasa namchunga kama ng'ombe.
Unajua kila mara tunawaambia nyinyi hamtaki kutusikiliza.
Sasa nitachunga ng'ombe ama nitachunga msichana?
Na bado unajua ni vijana hao wenye vijana wadogo wadogo tunawaambia wanyoe hizi vitu wanaweka kwa kichwa ndio wanafanyia watoto hivi.
Mimi sina kijana. Mimi wote ni wasichana. Tupu.
Haijalishi nyinyi wote ni wazazi. Yeah.
Sasa dawa ni gani?
Sasa dawa tutangoja kwanza hadi wajifungue, alafu tutajua
Tungoje hadi wajifungue.
wenye walihusika.
Basi asante, umeongea kama natembea mwenyewe. Sasa fanya hivi. Tungoje mpaka wajifungue. Huyu msichana nimekuachia. Sasa chifu, unasikia?
Nasikia.
Hii mimba ni ya nani?
Ya chief.
Hii mimba ni ya nani?
Baba ni ya chief.
Hii mimba ni ya nani?
Ni ya chief.
Ni ya chifu, hata hamna tapu sana. Wewe chifu, beba mizigo yako. Kila mtu na msalaba wake.
Mzazi.
Mzazi, mzazi, mzazi wako.
Sasa chifu, nataka uende ukewe.
We sasa we nimekwambia vizuri, wacha serikali inashughulikia maneno. Mnapewa soda dakika 5 unakuja kuwachukua hapa, tuenda kushughulikia hiyo maneno. Mwache kusumbua juu pia mnasumbua hivi na nyinyi ndio mnafanya hii maneno yote. So wacha tunashughulikia maneno after 5 minutes. Sawa?
Sawa chifu, tumesikia.